Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Tafadhali ni kope lako sikio nizidi kuwaelezea yale ambayo yanazidi kutendeka katika taifa letu la Kenya. Siku chache tu baada ya kuweza kuondolewa mamlakani through impeachment, Rigathi Gachagua wameweza kuungana na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kisha wakaunda muungano, a coalition, na viongozi wengine kutoka nchini ambao ama muungano ambao unaonekana kwamba utamtuma Rais William Ruto nyumbani mwaka 2027. Nitakuelezea sababu ambazo muungano huu mpya utaweza kumpeleka nyumbani William Ruto mwaka 2027. Lakini kabla ya hapo, ninaomba niweze kukuelezea viongozi ambao wameweza kujumuishwa ndani ya huu muungano mpya wa kisiasa, muungano ambao Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua wameweza kuingia ndani. So ladies and gentlemen, tunaambiwa kwamba muungano huu mpya unatarajiwa kuzinduliwa rasmi Disemba, mwezi ujao Disemba mwaka 2024. Na muungano huu, wapenzi watazamaji, kulingana na gazeti la The Standard, wanasema kwamba unajumlisha viongozi wakuu kutoka muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ambao ni Stephen Kalonzo Musyoka aliyekuwa naibu rais ama ukipenda makamu wa rais kutoka kwa chama cha Wiper Party, kumaanisha kura za Ukambani zimeweza kukuja kwa huu mrengo mpya ambao Kalonzo, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Rigathi Gachagua wameweza kuunda kwa nia ya kuhakikisha kwamba utawala mbaya wa William Ruto unaenda nyumbani mwaka 2027. Katika mrengo mpya, kinara wa chama cha DAPK, Democratic Alliance Party, Eugene Wamalwa, na yeye ameweza kuingizwa ndani, kumaanisha kura kutoka upande wa Western nazo zimeweza kuingia kwa huu mrengo mpya. Gachagua naye kutoka upande wa Mlima Kenya ameweza kuingia kwa huu mrengo mpya. Kuna wale ambao wataniuliza, Mr. Eagle Ezra, now you are claiming that Gachagua, Kalonzo, DAPK party leader Eugene Wamalwa have teamed up. Is Gachagua going to be allowed to contest? Ladies and gentlemen, wacha tu niweze kukwambia hivi. Gachagua akiruhusiwa atakuwa ndani ya debe. Akiruhusiwa, akimaliziwa kesi yake na mahakama maybe iweze kumpata kwamba aliweza kuondolewa mamlakani kwa njia ambazo si za katiba, ama maybe aliweza kuondolewa mamlakani bila ya ushahidi wowote, atarejeshwa mamlakani na ndiposa aweze kuresign, ama ataruhusiwa aweze kugombea kiti chochote kile. Lakini Gachagua asiporuhusiwa, ameamua lazima awe ndani ya mrengo, ahakikishe kwamba yule ambaye wataenda kuchagua kama party leader wa huo mrengo anampigia kampeni upande wa Mlima Kenya, ashinde kiti chile ama kiti kile cha urais. Kutoka hapo atamuondolea mashtaka. Inaonekana wazi kwamba Gachagua aliweza kuondolewa mamlakani kwa njia za kisiasa, sio eti kufuata katiba. Gachagua maybe huu mrengo mpya ukishinda kiti cha urais, asipoondolewa haya makosa mapema, ataondolewa hayo makosa huu mrengo ukishinda. It has happened even in Senegal. Kwa wale ambao mnafuatilia siasa za kidunia, mwezi wa tatu ine hapo hivyo, huyu rais mpya Wa Senegal hakukuwa anatarajia ama anatarajiwa kuweza kuulizia kiti cha urais. Huyu wa Senegal, rais mpya ambaye anaitwa Diomaye, hakukuwa anatarajiwa kuulizia kiti cha urais. Huyu Diomaye alikuwa ni Secretary General wa chama cha Prime Minister wa Senegal ambaye ni Sonko Ousmane. Na nielewa wapenzi watazamaji, lakini because rais ambaye aliweza kuondoka upande wa Senegal aliweza kumwekea mashtaka Bwana Sonko, mahakama za Senegal zikamzuia Sonko asigombee kiti chochote cha urais ama MCA ama ugavana ama ubunge upande wa Senegal kwa miaka 100 ijayo. Lakini Sonko akamchagua Diomaye mwenye alikuwa Secretary General wa chama chake, I think kinaitwa Pastef kama sijaweza kukosea, Pastef. Akaweza kumchagua awe party leader mwenye atagombea kiti cha urais na akampigia kampeni. Sasa huyu Diomaye alipoweza kushinda kiti cha urais akamuondolea Sonko makosa ambayo alikuwa amewekewa. Na sasa hivi alipoweza kumuondolea Sonko mashtaka, sasa hivi Sonko Ousmane ni prime minister wa Senegal. The same can happen to Kenya. Gachagua can rally his support behind maybe Kalonzo, maybe Fred Matiang'i, because nimeweza kupata taarifa kwamba Fred Matiang'i na yeye ataingia kwa huu mrengo, ili yule ambaye atakayeshinda kiti hicho cha urais aweze kumuondolea makosa. It has happened worldwide. Si hata Donald Trump alikuwa impeached twice, lakini sasa hivi si ni president wa awamu ya pili. So msije mkashangaa mkimpata Rigathi Gachagua akiwa kwa kiti chochote kile ambacho atakuja kuchaguliwa endapo huu mrengo utaweza kushinda. So nimeweza kukuelezea kwamba Kalonzo yuko ndani, Eugene Wamalwa yuko ndani, Gachagua yuko ndani. So mkono wa Uhuru Kenyatta umeweza kuonekana ndani ya huu mrengo. Mkono wake Uhuru Kenyatta umeweza kuonekana kivipi? Secretary General wa chama cha Jubilee kutoka upande wa Mlima Kenya, Jeremiah Kioni, na yeye ameweza kuingia kwa huu mrengo mpya ambao jina lake litazinduliwa mwezi wa Disemba mwaka 2024. Because tunaambiwa kwamba the coalition's formation hints at the quiet but significant involvement of former President Uhuru Kenyatta as seen by his close ally Jeremiah Kioni's presence in the deal. Insiders claim this new coalition will revival the current Azimio setup, a partnership that once almost clinched the 2022 presidency. Kalonzo and Wamalwa's planned exit from Azimio has been spurred by recent betrayals with the opposition ranks, notably the alleged ODM pact with the President William Ruto's UDA. Makueni MP Daniel Maanzo hinted that the coalition aimed at unifying Kenya's opposition voices will be fully operational by year-end 2024, while Machakos Deputy Governor Francis Mwangangi indicated that key figures from Mount Kenya are already on board. The coalition promises to reshape Kenya's political dynamics ahead of 2027 general election, with Gachagua expected to provide the direction for disillusioned supporters from Mount Kenya, vowing to announce a unity front soon. Gachagua na yeye aliweza kuambia wafuasi wake wa Mlima Kenya kwamba watulie, anaendelea kuconsult. Hivi karibuni atawapea mwelekeo. Mwelekeo ndio huu ambao nimeweza kupewa kwa kiduchu. Kando na hao ambao nimeweza kukutajia, Kalonzo, Wamalwa, Jeremiah Kioni wakiwa wameungana na Uhuru Kenyatta ndani, Gachagua, vile vile kuna Fred Matiang'i kutoka eneo la Kisii.
Na wao na Fred Matiang'i atahakikisha kwamba zile kura ambazo atazipata kutoka maeneo ya Kisii ameweza kuzileta ndani ya serikali. Because as we speak, ODM is a dead shell in Kisii County despite Simba Arati appointed as the deputy party leader of ODM. Kutoka Kisii wananchi hawajaweza kufurahia kabisa na chama cha ODM kwa sababu Raila Odinga aliweza kupewa nafasi ndani ya serikali. Hakuna Mkisii ambaye aliweza kuchaguliwa. Kitu ambacho Wakisii waliweza kupewa ni Simba Arati kukuwa party leader. Lakini Raila Odinga aliweza kupewa mawaziri, Kisii hawakuona. So Matiang'i akiingia kati, kura za Kisii za ODM ameweza kuzinyakua alete ndani ya mrengo mpya. Vile vile George Natembeya na yeye tunaambiwa kwamba yuko ndani ya mrengo. So kura za Trans Nzoia na Western watashirikiana na Eugene kuweza kuzileta ndani ya serikali, yani ndani ya hii coalition mpya, wakiwa na nia moja kwamba wamtoe William Ruto mamlakani. They can. How are they going to make sure that wameweza kumtoa William Ruto mamlakani? As we speak, wananchi wameweza kukataa William Ruto. But ni kwa sababu gani wananchi wameweza kumkataa William Ruto? Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele, tusonge mbele kwa utaratibu. Kalonzo Musyoka watatumia agendas kwa sababu wananchi wameweza kumkataa William Ruto na watamtoa William Ruto mamlakani. Trust me, huu mrengo mpya watamtoa mamlakani. Watatumia agenda kama vile huyu rais unaona ameweza kuuza uwanja wa ndege for the next 30 years. The same thing William Ruto used to make sure that ameweza kumtoa Uhuru Kenyatta mamlakani. Exactly. Huu ni msimu wa marais kuongoza miaka 5 wanaenda nyumbani awamu moja. Mliweza kuona upande wa Botswana, rais aliongoza 5 years akaenda nyumbani. Marekani, Joe Biden aliongoza 4 years akajaribu kumpigia Kamala kampeni, wakaambiwa nenda nyumbani, mmeharibu uchumi. The same case is going to happen in Kenya. So kura za Mlima Kenya zote ziko ndani huu mrengo mpya, kwa sababu William Ruto aliweza kuambia kwamba hata wasaliti hataweza kumuondoa kiongozi wao mamlakani. So Gachagua is going to use the same script that William Ruto used to make sure that William Ruto has gone to Sugoi. Hiyo ndio njia ambayo watatumia kuhakikisha kwamba William Ruto ameenda nyumbani. Trust me. Sasa hebu niambie, Gen Z waliweza kuambiwa kwamba watapewa kazi. Kazi iko wapi wamepewa? Hakuna. So this new coalition are going to make sure that wameweza kukuja na maono mazuri ambayo yatahakikisha kwamba mtu ambaye anaitwa William Ruto ameenda nyumbani. Angalia Gen Z waliweza kuuawa. William Ruto ameweza kukopa madeni mengi. William Ruto ameweza kuleta ushuru mwingi. Trust me, William Ruto anaenda nyumbani under this new coalition. I don't know what is your take, but tumeweza kupewa kwa kiduchu kwamba huu mrengo mpya utazinduliwa mwishoni ama mwezi ujao wa Disemba mwaka 2024, kwa sababu viongozi hawa wanazidi kuconsult, kuwaleta viongozi wote pamoja wakiwa na nia ya kuweza kujiandaa mapema kuhakikisha kwamba hawataweza kuchelewa kuanza kupiga kampeni. Wazo lako ni lipi? Je, huu mrengo mpya utaweza ama hautaweza? Ama wanaharibu wakati? Sijui kama watamleta Morara Kebaso ndani ama Morara Kebaso na yeye atasimama kivyake. Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Tafadhali usiondoke bila ya kupiga subscription pamoja na kulike video. Asante.